Polisi cha Busia amelazimika kuanzisha biashara ya kuuza samaki mjini humo kutokana na kile anachodai kuhangaishwa na maafisa wakuu katika idara ya polisi Busia. Na Doris Wako ambaye ni mjane na ambaye ameangaziwa na vyombo vya habari kutokana na juhudi zake za kutetea maslahi ya watoto wa kurandaranda yaani chokora, amewaambia wanahabari kuwa amechukua hatua hiyo pamoja na kujiuzulu katika kazi ya polisi kutokana na kuhangaishwa na idara hiyo. Anasema masaibu yake katika idara hiyo yalianza pale alipoangaziwa na vyombo vya habari akiwa katika juhudi zake za kuwalea chokora na hata kupewa tuzo na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo idara hiyo ilianza kumpa hamasisho ya lazima. Wako aliyejiuzulu miezi 2 iliyopita kwa kuandika barua rasmi mbali na kurejesha mali yote ya polisi aliyekuwa nayo, anamtaka inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kuitikia kujiuzulu kwake kazini.
Walioko.
Nikaenda na picha za matanga, nikaenda na kadi ya mtoto wangu ya Kenyatta National Hospital ambayo huwa appointment card. Nikaenda na cheti cha kukaa na hawa watoto wa street. Nilipofika kwa ofisi yake, kitu ya kwanza aliniambia, wewe mtu wa Busia, wewe ni mchafu leo. Wewe umekuja hapa, wewe ni mchafu. Kwanza hiyo tu ilinidemoralize sana, nikaona hapa pengine sio kuzuri. Wakati nilikaa kumueleza shida zangu, huyo mkubwa aliniuliza, alichukua death certificate ya bwanangu akaangalia, akaniuliza, wewe sasa umeleta hii nithibitishe alikufa, umeona kuwa tungoja afufuke kwanza ndio uende transfer? Akaniambia, enda beba huyo mtoto wako unasema ni mgonjwa, na ubebe chokora urudishe street, enda fanya kazi.